Herode yupo anaua watu kwa upanga. Mstari wa 21, Matendo ya 12. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifahari, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu wala si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sasa ukiangalia kosa hapa si swala tu la hakumpa Mungu utukufu. Huyu ameua watu huko nyuma. Adhabu yake ni kifo. Hata ufanye tu hajampa Mungu utukufu. Mungu yeye hajui kuwaombea adui zake mema, hajui kuwasamehe. Petro baada ya Anania kufanya udanganyifu juu ya mali iliyouzwa, Petro alimpiga Anania kwa neno la Mungu. Anania akafa na mkewe. Petro hakujua kusamehe. Katika Isaya 24 mstari wa 19 hapa imeandikwa, dunia, mimi nakwambia Tanzania kuvunjika imevunjika sana. Tanzania kupasuka imepasuka sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, ama Tanzania inalewalewa kama mlevi na inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo imekwisha kuanguka, wala haitainuka tena. Haya maandiko yalisema nayo itaanguka wala itakuja kuinuka tena. Mimi nakwambia sasa imeanguka, haitakuja kuinuka tena. Ikawa na kuaminiana kwenye misingi ya uchama, ya muungano, ya UCCM, ya udini, kwa sababu dini hazijatumika, chama hakijatumika, muungano haujatumika kuunganisha utu wa watu. Vimetumika kila mtu kuangalia namna anavyoweza kupata ulaji na anavyoweza kupata nguvu ya kuumiza, kuonea, kulaghai na kudhulumu uhai wa watu. Katika Hesabu 35 mstari wa 29 nasema, mambo haya yatakuwa ni amri ya kwenu katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote. Mtu yeyote awaye yeyote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Mstari wa 33 anasema hivi, hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu hutia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa sadaka pekee ni damu ya huyo aliyeimwaga. Nataka niwajulishe tu kwamba mengine yote ni maigizo, hayatafaulu, hayatafika popote. Otherwise kuonekane unyenyekevu, lakini sio kuamini kwenye unafiki na hila na kuchekeana na mkadhani kutakuwa badala ya damu zilizomwagwa. Nchi kama ni kupasuka imepasuka kabisa. Nchi kama ni kuanguka imeanguka kabisa. Mifumo yake yote kiwemo muungano wake, vyama vyake vimepoteza umana wake kabisa. Inaweza ikaja kurudi kuwa Tanzania tena, lakini haitakuwa tena kwenye mikono haramu ya viumbe haramu. Niamini mimi, amini maneno haya. Haya ni maneno yanayotangulia mbele ya macho yako na kile ambacho macho yako yatakwenda kukiona. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Naomba ufahamu ya kwamba Tanzania ilishapasuka, ilishaanguka, imekwisha. Sio nchi tena yenye umoja, sio nchi tena ya amani. Na njia zozote za kuhisi au kujaribu kwamba sijui mnaweza mkaletana pamoja kwa njia za kuchekeana chekeana kinafiki, mnapita mzunguko mrefu usio na maana yoyote. Nisikilize. Hivi ni nani ambaye kwenu ikitokea kaka yako akaua mtoto wako au akaua mke wako au akaua mume wako au akaua wazazi wako, wazazi wenu, ni nani kwenu ambaye familia hiyo inakuwa na salama na amani? Na kuhakikishia kama huyo kaka yako, huyo ndugu yako hajafungwa gerezani, basi yeye yuko kwenye hatari ya uhai wake mpaka mwisho wa maisha yake, au nyie wengine mko kwenye hatari ya uhai wenu.
Yaani mumemkamata, mmemwona hivi red handed, kaji kabisa ameua mama yako, kaua wazazi wenu, au kaua mtoto wako, au kaua moja ya kaka yenu, moja dada yenu, na kuhakikishia hiyo familia imepangaratuka. Huyu mtu karibu kila atakakokwenda atakuwa anatembea na upanga, au atakuwa anajua upanga uko wapi in case kwa lolote litakalotokea. Naongea hivi kwa ambao mnasema CCM sisi tunaishi nao, kwa hakuna namna ambavyo tunaweza tukatengana. Alimadam mnakiri kwamba ila wamemwaga damu, wameua watu, na kuhakikishia kosa la mtu kuua mtu halinaga namna ya kusamehe, halina namna ya kusamehe, halina lenyewe, ni mpaka aliyemwaga damu, damu yake imwagwe. Hiyo ndo nakuhakikishia. Mnachosema mchungaji hapo unahubiri heri wapatanishi, haikupatanisha kila kitu, haikumaanishi utampatanisha kila mtu kwa kosa lolote alilofanya. Makosa ya kuua mtu yenyewe imeandikwa atakayeua kwa upanga. Yaani hata Petro aliambiwa hivyo kwamba Petro, rudisha upanga ndani mwake, kwa maana ashikaye upanga, atakayeua mtu kwa upanga atakufa kwa huo. Yaani ukishaua mtu tu kwa upanga unakufa kwa huo. Na katika Ufunuo sura najaribu kuongelea wa samehe 7 mara 70. Nakupa mfano ya kwamba njia sasa ya kwamba hii nchi ije inusurike sio hivyo ambavyo sasa mnapeleka mambo. Katika Ufunuo 13 mstari wa 10 inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hakuna excuse, hakuna nimemsamehe. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Yaani akina Absalom baada ya ndugu yake kumwingilia kwa nguvu mdogo wake Absalom, kumwingilia kwa nguvu. Kumbuke Daudi alikuwa na wake wengi, kwa hiyo familia ya watoto wa mama mmoja Absalom na Tamari, baada ya watoto wa mama mwingine kumwingilia Tamari, Absalomu hakukuwa na namna aliyofanya isipokuwa kulipiza kisasi kwa kumuua ndugu yake. Mchekeane vyovyote mtakavyochekeana. Mimi hapa sipo kusema pengine tusizungumze, lakini nakataa kuonyesha kila kitu kiko sawa. Njia hizi za kuchekeana hizi tuonyesha hatuna tatizo ndo tunamaliza tatizo. Hapana. Katika wale ambao mnasema mchungaji sasa Heche hakuwa na namna, ilibidi kuchekeana tu. Hapana, hapana. Nimeweka mfano wa maisha yangu kwamba mimi nilipofanyiwa kwa namna kama hizi, kikubwa tu cha kuongea tutaongea, lakini nitakuonyesha we ni mbaya. Kwa hiyo ili swala la Heche ambalo naliona hapa pembeni, hapana, mimi nimeliweka vizuri, weka vizuri wananchi, naomba tu muelewe kwamba Mungu sio hivyo. Mungu sio hivyo, kusamehe sio hivyo, Mungu sio hivyo. Kuua watu ni mpasuko wa milele. Kuua watu ni mpasuko mpaka itakuja kuwa dhahiri kwamba hapa paliingia na mpasuko ambao usingeunganishwa kwa njia yoyote. Na hasa mnapoanza kufanya hii mizaha ya kwamba tutajua tu, kuna watu tutawanunua, tutawapa pesa, tutawachekea, tutawaonyesha sisi ni ndugu, yataisha. Mkumbuke hao Huku mlikofika, kuna wakati mlikuwa mnatesa wanaoitwa wanachadema. Kama ni wananchi mlikuwa mnawatesa tu kwa kupola rasilimali zao. Sasa hivi mmeua wananchi ambao sio wote waliandamana. Mmeua wananchi ambao kabla ya tarehe 29 mlikuwa mmechinja chinja, teka, ua kupitia njia mbalimbali watoto wa watu. Mjisumbue kusema mtachekacheka na Chadema, mtapatana na Chadema. Hata Chadema yenyewe ndo itakapopotelea, ndo itakapopotelea. Huu mpasuko na hii shida iliyopo inahitaji fidia ya uhai wa watu mlioua kwa ajili ya vyeo. Tukiangalia msamaha, Herode alipoua watu, Mungu alimwadhibu. Je, Mungu hana msamaha? Mungu halijui andiko ile, sameeni, waombeeni adui zenu mema, waombeeni adui zenu mema. Mungu halijui, hajui kuombea adui zake mema. Katika Matendo 12 mstari wa kwanza, panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaenda akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Herode yupo anaua watu kwa upanga. Mstari wa 21, Matendo hiyo 12. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifahari, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu wala si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sasa ukiangalia kosa hapa si swala tu la hakumpa Mungu utukufu. Huyu ameua watu huko nyuma, adhabu yake ni kifo. Hata ufanye tu hajampa Mungu utukufu. Mungu yeye hajui kuwaombea adui zake mema, hajui kuwasamehe. Petro baada ya Anania kufanya udanganyifu juu ya mali iliyouzwa, Petro alimpiga Anania kwa neno la Mungu. Anania akafa na mkewe. Petro hakujua kusamehe. Petro hakujua kusamehe. Kusamehe ni nini? Je, kusamehe ni kubadilisha adhabu inayostahili, ni kubadilisha hatua inayotakiwa ambayo itamtia mtu kwenye adabu au itakitia kizazi fulani kwenye adabu. Sijui, lakini naomba mwelewe kwamba iwe kinachoitwa muungano, iwe kinachoitwa dini ya Ukristo, dini ya Uislamu, nataka mfahamu kwenye nchi yetu vimepigwa, vimeyumba na vyote vinaanguka. Nguzo za dini zinaanguka, nguzo za muungano zinaanguka, zimeanguka. Bado tu udhihirisho nguzo za dini kwamba kuna dini ya Waislamu na Wakristo wanaelewana. Nawahakikishia, shikeni maneno haya, shikeni maneno haya. Kama kuna watu wanaowasifia uongo, mimi shikeni maneno haya. Umoja wa taifa letu umeangushwa, umeanguka na watu waliojiona ni wajanja, waliopola rasilimali na hatimaye wakaona sasa ni wakati wa kupola na uhai wa watu. Hakuna namna ya kusameheana inayokwepa wajibu tunaotakiwa kuwajibika, unaokwepa malipo tunayotakiwa kuwalipa, kulipana sawa na kila mtu alichotenda. Kwa mnaosema kazi ya kuhukumu ni ya Mungu, Sijajua kwa Biblia ipi, lakini kwa Biblia nayosoma mimi, kazi ya kuhukumu ni watu wanaohukumu, wanaosema kwa kuwa umefanya hili utastahili kitu hiki. Nimesoma na nitaendelea kusoma. Wakati huo nitamalizia hapa. Jidanganye unavyojidanganya, chekeaneni mtakavyochekeana, lakini nchi yetu kama ni kupasuka imeshapasuka, kama ni kutawanyika ni kuanguka, nchi imeshaanguka. Hapa kinachosubiriwa ni udhihirisho wa wazi sasa, udhihirisho wa wazi katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza sema, je, nianzie mstari wa pili. Hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Naomba uelewe, watakaohukumu ulimwengu, watakaohukumu watu, watakaohukumu malaika ni watu, ni binadamu. Kwa hiyo kama unahisi kuhukumu ni kucheka, kusamehe ni kuchekeana chekeana mahali pasipotakiwa kuchekeana, ulikosea. Kama unahisi kusamehe na kumwombea mema adui yako ni kumwombea adui yako na au tuseme mema kabisa ni kumfanya kama amefanya upumbavu abaki hajapata malipo ya upumbavu aliyofanya, umekosea, unakosea. Kwa sababu Biblia inasema upendo huchukia udhalimu. Mungu anasema ninaowapenda ninawapiga na kuwarudi. Na mahali pengine anasema nilipokuwa nawaua ndo walipokuwa najua nawapenda. Kwa hiyo kama mnahisi mtadanganyana hivyo, mimi ninachojua, kwa mfano hata Chadema waingie mkenge, waingie mkenge, waone mtagawana gawana asali huko, utakuwa ndo mwisho wa thamani ya utu wao. Hapa tulipo hatuhitaji kuficha maradhi. Hapa tulipo tunahitaji kuonyesha kwamba kuna tatizo na kuna wajibu ambao watu wanatakiwa kuwajibika sawa na walichokifanya, kwamba dawa ya kumwondoa mtu aliyeua watu ni mawili tu, akakae gerezani ili kuepusha matatizo zaidi kwenye jamii, kwenye familia hiyo, ama kwa mujibu wa Biblia aliyeua mtu kwa upanga anatakiwa kuuawa. Hilo ndio suluhisho pekee, huo ndio msamaha pekee, ndio msamaha pekee unao, kwa sababu kazi ya kusamehe ni kufanya mambo yaendelee vizuri, kila mtu afanyie kazi makosa yake na mwenye kulipwa alipwe anachotakiwa kulipwa. Naomba mwelewe, kilichopo kwenye nchi yetu kwa sasa ni hiki ambacho kiliandikwa katika Isaya 24 mstari wa 19. Hapa imeandikwa, dunia, mimi nakwambia Tanzania kuvunjika imevunjika sana. Tanzania kupasuka imepasuka sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, ama Tanzania inalewalewa kama mlevi na inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo imekwisha kuanguka, wala haitainuka tena. Haya maandiko yalisema nayo itaanguka wala itakuja kuinuka tena. Mimi nakwambia sasa imeanguka, haitakuja kuinuka tena. Ikawa na kuaminiana kwenye misingi ya uchama, ya muungano, ya UCCM, ya udini, kwa sababu dini hazijatumika, chama hakijatumika, muungano haujatumika kuunganisha utu wa watu. Vimetumika kila mtu kuangalia namna anavyoweza kupata ulaji na anavyoweza kupata nguvu ya kuumiza, kuonea, kulaghai na kutapeli watu na kudhulumu uhai wa watu, kwa kuwa havijatusaidia, Havijatusaidia. Nawahakikishia, noti maneno haya, mnachosubiri mnasubiri ni udhihirisho. Itakuwaje basi mchungaji? Kila kitu kitakwenda kuanza upya. Dunia na nchi yetu haitakuwa kwenye mikono ya vyama tena. Nchi yetu itarudi kwenye mikono ya watu wema, na huo ndio utakuwa usalama wake. Ni mfumo wote wa namna ya uendeshaji wa nchi unatakiwa kuanguka. Naam, umeanguka. Nchi itakuja kurudi salama, itoke kabisa kwenye mikono ya viumbe ambao wataitwa wanasiasa. Nchi ikabidhiwe kwenye mikono ya watu wema. Sasa nadhani haiwezekani, basi utaona anguko lenyewe litakavyokuwa, na utaona karibu kila unayemuita unayemuona ni mwanasiasa ataona chuma cha moto akishikiki, atajiona hatoshi kuwa kwenye nafasi hiyo, na atakabidhi mwenyewe kijiti kwa watu ambao watastahili kuiponya nchi na kuiweka katika hali ambayo kila mmoja ataifurahia. Katika Hesabu 35 mstari wa 29 nasema, mambo haya yatakuwa ni amri ya kwenu katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote. Mtu yeyote awaye yeyote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Mstari wa 33 anasema hivi, hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu hutia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa sadaka pekee ni damu ya huyo aliyeimwaga. Nataka niwajulishe tu kwamba mengine yote ni maigizo, hayatafaulu, hayatafika popote. Otherwise kuonekane unyenyekevu, lakini sio kuamini kwenye unafiki na hila na kuchekeana na mkadhani kutakuwa badala ya damu zilizomwagwa. Nchi kama ni kupasuka imepasuka kabisa. Nchi kama ni kuanguka imeanguka kabisa. Mifumo yake yote ikiwemo muungano wake, vyama vyake vimepoteza umana wake kabisa. Inaweza ikaja kurudi kuwa Tanzania tena, lakini haitakuwa tena kwenye mikono haramu ya viumbe haramu. Niamini mimi, amini maneno haya. Haya ni maneno yanayotangulia mbele ya macho yako na kile ambacho macho yako yatakwenda kukiona. Asante na hongera kwa kunisikiliza.